Naam, karibu tena kwa Afrika Mashariki. Kwenye Maisha ya Afrika tunaelekea jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo kutokana na ongezeko la mahitaji ya usafiri, wakuu wa mji huo wameanzisha mpango wa kupata mabasi mengine mapya ambayo yanaarifiwa kwenda kwa kasi zaidi kushinda magari ya kawaida ili kuweza kutimiza baadhi ya mahitaji ya wakazi wa mji huo. Mwakilishi wetu wa Tanzania kwa desturi amekuwa ni Rajabu Hassan ambaye majuzi ametumia mojawapo ya magari hayo na anasimulia kuhusu jinsi wenyeji wameyachukulia.
Dar es Salaam ni mji mkuu wa kibiashara, eneo muhimu kwa uchumi wa Tanzania, mji ukiwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 4, huku idadi ikiongezeka kila jua linapochomoza. Muda wa asubuhi, heka heka kama hii ni desturi ya mwana Dar es Salaam. Ili kupata usafiri inategemea ubavu wako. Wahenga wanakumbusha, mwenye kisu kikali ndiye mla nyama. Hakuna kubwa lisilo kikomo. Usafiri uliosubiriwa kwa muda mrefu hatimaye umeanza kufanya kazi. Ni mradi wa mabasi yaendayo haraka wenye lengo la kutatua adha ya usafiri kwa wakazi wa mji huu.
Asilimia 90 bado na matatizo ya usafiri. Katika hii njia kubwa itasaidia sana sana kutokana na direction mabasi yanapokwenda, lakini hizi njia za kati mtihani bado huko mkubwa.
Ni kitu kizuri ambacho kwa sasa naona kitafuta changamoto zote ambazo kwa nazipata kwenye swala zima la usafiri, kwa sababu kwanza ilikuwa ni foreni, pia vile vile kutokana na foreni kuna kuchelewa kazini, kuchelewa kurudi nyumbani.
Kila mmoja anaeleza kuwa serikali imetatua mzigo mkubwa. Kwa umbali wa kilomita 13, wana Dar es Salaam walitumia zaidi ya saa 3, lakini kwa mabasi yaendayo haraka na kwa umbali huo huo ni takriban dakika 40 tu. Na hii inamfanya Bi Khadija Ahmad uso wake kuchanua kwa tabasamu.
Kwa kweli yani ilikuwa adhabu kubwa sana ya foleni. Kutokana na nyumbani kwangu natoka saa 2, ofisini naingia saa 4 hadi saa 5. Lakini naviona toka jana usafiri tulivyoanza kutumia huu hadi hivi sasa, nahisi yani tunatumia kama masaa, yani hata saa liishi kutoka na hapa bado mpaka tunapoenda. Yani ndani ya nusu saa tushafika eneo ambalo nahusika na ulofika.
Mabasi haya yanaendeshwa kwa teknolojia ngeni, hivyo ni changamoto kwa asilimia kubwa ya wakazi wa mji huu. Itachukua muda kidogo kumudu namna ya kukata tiketi na hata kuchagua basi sahihi kwa safari husika.
Kwa mazingira niliyoyaona, bado uelewa ni mdogo wa kupanga foleni. Nadhani hilo lidhibitiwe kwa umakini sana, lakini utaratibu nadhani unakwenda vizuri kwa mwanzo. Naipongeza serikali kwa hilo, kwa huu msimamo na utaratibu unaoleta usafiri wa Dar es Salaam.
Kingine ni kwamba mabasi haya yanapita katika njia zake maalum ambazo magari mengine hayataruhusiwa kupita na kuyafanya yawe ya haraka zaidi, kwani hayatakuwa kwenye foleni. Serikali ya Tanzania inamiliki mabasi haya kwa asilimia 49 na asilimia 51 ni mali ya kampuni ya Simon Group yenye dhamana ya huduma ya usafiri mjini Dar es Salaam. Rajabu Hassan, Makala Afrika Mashariki, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Ni Rajabu Hassan hapo kwenye makala maalum Maisha Afrika. Michezoni sasa, Kenya imepitisha sheria ya kukabili utumiaji dawa za kuongeza nguvu miongoni mwa wanamichezo. Lakini shirika la kimataifa la kutathmini utumiaji dawa hizo limesema vipengee muhimu havimo kwenye sheria hiyo. Mhariri wa spoti kwenye KTN ambaye vilevile ni mwanahabari mwenye jina ndefu sana, nitamuita tu Hassan, anasimulia.
Kenya itashiriki mashindano yajayo ya Olimpiki licha ya madai ya kutowiana na kanuni za shirika linalopigana utumizi dawa za kusisimua misuli kuendelea kutia kitanzi nchi hii. Duru kutoka kwa shirikisho la riadha duniani IAAF zadokeza kwamba Kenya itashiriki katika mashindano hayo.
Lakini itapigwa darubini zaidi kutokana na kutoafikiana matakwa ya WADA. Aidha, naibu wa rais wa Kenya William Ruto amedokeza kwamba Olimpiki bila Kenya ni sawia na chai bila sukari.
You cannot have Olympics without the participation of the Kenyan athletes. You cannot have the World Championships without the participation of the Kenyan athletes, because it will not be the same. It will be a pale shadow of what Olympics is supposed to be, because it is Kenyans who make the Olympics what it is.
Rais Uhuru Kenyatta ametuma mawaziri wake jijini Montreal nchini Canada kutafuta uwiano na washikadau wa riadha. Waziri wa michezo Hassan Wario na Amina Mohamed wa masuala ya nchi za kigeni wanatarajiwa kuondoka nchini hivi punde.
The government has sought an urgent meeting with WADA to review the few remaining areas of concern and secure a review of its decision. Two, the government will work with WADA to protect honest, clean athletes and the integrity of our sports.
Kikao kilichoandaliwa jijini Montreal kikashtumu vikali Kenya kwa kufanya mabadiliko kwa mswada wake bungeni.
We had agreement with Kenya and the authorities on the legislation that we wished them to put through Parliament. And during the parliamentary process, there were changes, and some of those changes mean that the current state of the law is not compliant with the code.
Amendments took place which started to make the law that was passed in Parliament not in line with the other rules and creating inconsistency between the various texts.
Kulingana na WADA, bunge la Kenya lilibatilisha baadhi ya vipengee katika mswada huo, na japo Rais Uhuru Kenyatta aliweka saini kuupitisha, tayari ulikinzana na ule ulioidhinishwa na WADA kupitia kwa shirikisho la Kenya linalopiga vita utumizi wa dawa za kutitimua misuli ADAK.
It is not a proper policy for a world agency to have one of its major countries non-compliant. We hope that they become compliant as quickly as possible so that their athletes will take part in the proper spirit in the Olympic Games.
Hassan Juma, KTN News, Afrika Mashariki.
Kwa taarifa hiyo ya michezo tunatamatisha Afrika Mashariki Jumapili hii ya Mei 15. Ili kuwasiliana nasi tumia ukurasa wetu wa Facebook wa Afrika Mashariki. Anwani yetu ya Twitter ni @aMashariki. Hebu sasa tuwapishe wana KTN leo kwa taarifa ya habari za siku. Kutoka meza hii ya Afrika Mashariki hadi Jumapili ijayo, mimi ni Wellington Nyongesa. Alamsiki.